Jana tulijifunza kwa habari ya nafasi katika ulimwengu wa roho. Mkiniona mimi hapa nimesimama mbele yenu na wahudumia, ni Mungu amenipa nafasi. Kwa ninapokuwa mbele yenu mnaniita mtumishi, Mungu amenipa ile nafasi. Ile nafasi naweza nikaipoteza, lakini nikiipoteza nafasi, napoteza na benefit zote za nafasi ile. Ukiona mapepo yanasema tunachukia hata unavyokanyaga chini, hata kishindo chako tunachukia, ni nafasi katika ulimwengu wa roho. Ukiipoteza hiyo nafasi, yale mapepo hayatajisikia tena vile yanavyojisikia. Ni nafasi katika ulimwengu wa roho. Na kila nafasi inaeleza umepungukiwa na nini. Tunaona mtu wa kwanza kupoteza nafasi alikuwa ni Adamu. Katika bustani ya Eden tunaona Mungu anatangaza nafasi aliyoipoteza yule nyoka aliyetumika, nafasi aliyopoteza Adam na nafasi aliyopoteza yule mwanamke. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, baada ya kina Adam kufanya ile dhambi ya kula tunda ambalo hawakuambiwa walile, wakawa wametenda dhambi. Alafu kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 inaeleza nafasi walioipoteza. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitauweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Tunaona hapo tayari nyoka anaambiwa nafasi aliyoipoteza. Ameambiwa nafasi aliyoipoteza kwenye namna atakavyokuwa anaishi, kwamba utatembea kwa tumbo. Lakini tunaona nafasi aliyoipoteza katikati ya wale hayawani wote. Yeye atakuwa ni kati ya hayawani aliyelaaniwa kuliko hayawani wote, kwa sababu tu ya ile nafasi aliyopoteza. Nini maana yake? Nyoka kabla ya hapo hakuwa mbaya kama alivyo mbaya leo. Ubaya wa nyoka leo ni kupoteza ile nafasi. Hakuna mtu yeyote hapa ambaye ni rafiki wa nyoka. Mtu yeyote mahali hapa akimwona nyoka, cha kwanza ni kutafuta kitu cha kumuua. Hiyo ni laana alishopewa nyoka. Na nyoka akikuona wewe, anachofikiria ni kugonga kisigino. Ni uharibifu huo, ni laana ambayo ilitokea baada ya kupoteza nafasi. Halafu mstari wa 16 unasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Kwa ile hali ya tamaa kwa mume wake, mtu anayeitwa mwanamke, na ile hali ya kuzaa kwa utungu ama kwa uchungu inatokana na hali ya kupoteza nafasi katika ulimwengu wa roho. Halafu tunaona Biblia inasema akamwambia Adam, mstari wa 17, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na uchungu utakula Na kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hiyo hali ya mwanaume kupata shida, kutoka jasho, kuzalisha na kupata vitu kwa nguvu ni matokeo ya kupoteza nafasi katika ulimwengu wa roho. Sasa nataka uelewe tu, unapopoteza nafasi katika ulimwengu wa roho, huwa unapoteza vitu pia katika ulimwengu wa mwili. Tunaona Adam, mateso yake hayapo rohoni, yako mwilini. Kwamba utapata chakula kwa shida ni kitu cha mwilini, lakini uharibifu, nafasi imepotezwa rohoni. Tunaona huyu mwanamke anapewa adhabu ya kuzaa kwa uchungu na tamaa yake kwa mwanamume na kutawaliwa, kwa sababu alipoteza nafasi katika ulimwengu wa roho. Matokeo tunayaona katika ulimwengu wa mwili. Na ndio maana Yesu alipokuja duniani alikuwa anataka kuturejeshea nafasi tuliyoipoteza. Na akasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa amerudisha nafasi. Ya kale yamepita, tazama yanakuwa mapya. Kwa hiyo mahali popote tunapodai nafasi, lazima tuliitie jina la Yesu lililoturejeshea ile nafasi. Kwa muda wako ukienda kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 15 na 16, utaona habari ya Sauli. Unaona Sauli amepoteza nafasi. Ukisoma ule mstari wa 10 sura ya 16, Samueli wa kwanza mstari wa sura ya 16 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Sauli anakataliwa, Samueli anamlilia. Mungu anamwambia Samueli, utamlilia lini Daudi na Sauli? Mimi nimemkataa, amepoteza nafasi yake. Anamwambia hivi, ijaze pembe yako mafuta uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme. Ama kuna mtu amepata nafasi katika ulimwengu wa roho. Nimejipatia mfalme katika wanawe. Basi Samueli akaijaza ile pembe, akaenda hadi kwenye nyumba ya Yese Mbethlehemu. Akafika pale, akampa nafasi Daudi. Daudi toka siku hiyo akawa mfalme. Lakini kwenye kiti cha kifalme yupo Sauli. Daudi amepewa nafasi. Angalia utawala wa Sauli baada ya Daudi kutawazwa. Sauli anakuwa kama kichaa kichaa fulani. Kwa sababu gani? Amepoteza ile nafasi katika ulimwengu wa roho. Ile nafasi iko kwa Daudi. Yeye amekalia tu kiti pale, lakini amepoteza nafasi. Na ndio maana lazima uelewe, unaweza kuwa umekaa kwenye ofisi yako, lakini nafasi umeipoteza. Ndio unakuta huna kibali kwa watu. Wakiingia sasa, sitaki kuhudumiwa nao, nataka nihudumiwe nao. Kwa nini? Na wakati ule ndio anaweza kusaidia, kwa sababu katika ulimwengu wa roho amepoteza nafasi. Bwana akasema na mimi karibia usiku wote, akaniambia nafasi katika ulimwengu wa roho. Akaanza kunifundisha hiki kitu ninachokufundisha, japo kwa sehemu. Akaanza kunielekeza kwamba watu wangu sio kwamba wote wameshikiliwa, kuna watu wamepoteza nafasi. Akawa ananifundisha kwa undani sana kwa habari ya maombi. Akaniambia hivi, maombi ya mtu aliyepoteza nafasi kwangu ni kelele. Nini maana yake?
Ni vyema ukamwombea. Bwana akaanza kuniambia muombee yule, muombee yule, muombee yule. Kwa sababu gani? Mbona naye anaomba? Anasema anaomba lakini hayupo kwenye nafasi. Kapoteza nafasi. Ukirudi kwenye Ayubu kule utaona Ayubu anaambia kwenye kitabu cha Ayubu kule 42 anasema hivi, Mungu anawaambia wale watu wakina Elifazi Mtemani na wenzie kwamba ninyi mmeniudhi, hamna nafasi ya kuja kwangu, ila mkitaka niwasikilize nendeni kwa Ayubu, yeye atakuja kwangu, mimi nitamjibu Ayubu, nyinyi sitawaangamiza. Lakini nimeongea na Ayubu, sio na ninyi. Utapata jibu leo. Yule anayesema kwani kutenda dhambi si toba ipo? Ni ukweli, toba ipo, Mungu anasamehe, anaanza upya, lakini unapoteza nafasi. Nitatenda dhambi, nitaomba toba, nitatenda dhambi, nitaomba toba. Mungu anasamehe, anarehemu. Mungu wetu ni wa rehema, anarehemu, lakini kuna nafasi unapoteza. Mfano, mtoto wako akiiba mara ya kwanza, akiomba msamaha, utamsamehe, hutamsamehe? Akiiba mara ya pili, utamsamehe, hutamsamehe? Haya, kati ya watoto wako wanne, wapo wawili ambao hawaibi na mmoja anayeiba. Utaka kumpa hela azihifadhi, utampa nani? Asiyeiba. Ulimsamehe aliyeiba kweli? Lakini amepoteza nini? Nafasi. Kwa watu wengi wanapata shida kwenda kwenye maombi kwa sababu wanaomba kwa kanuni zote, lakini hawana nafasi katika ulimwengu wa roho. Nafasi. Mmoja akaniuliza nifanyaje? Nikamwambia haya anaokuambia wewe, nafasi katika ulimwengu wa roho. Kati ya kitu ambacho unatakiwa upigane sana ni kuilinda nafasi yako. Kama leo ukitembea hivi mapepo yanachukia, hiyo ni nafasi ambayo unatakiwa uilinde kwa gharama zote. Hautakiwi kuipoteza. Na niliwaambiaga watu, kati ya kitu ambacho Mungu huwa namshukuru ni kunipa neema ya mwendelezo. Sijiandai kukuhudumia kwa sababu nalinda nafasi wakati wote. Kwa wakati wote niko tayari kukuhudumia. Nafasi. Kuna nafasi katika ulimwengu wa roho. Mawazo yako navyowaza, Mungu anajibu. Kaulize Daniel. Malaika anakuja anasema, Daniel, mtu upendwaye sana, toka siku ya kwanza ulipoweka mawazo yako kwenye ufahamu, mbingu zikaanza kujibu. Mbingu zinachanganyikiwa na kuanza kujibu mawazo ya Daniel. Nafasi katika ulimwengu wa roho inafanya mawazo yako. Aha, unaweza ukapoteza pia nafasi kupitia mawazo unachowaza. Unaweza ukapata nafasi kupitia mawazo. Matendo yako na maisha yako yanakupa nafasi katika ulimwengu wa roho. Aha, kusikiliza Bongo Flava ni dhambi ama sio dhambi? Sio dhambi. Kasikilize alafu rudi kuomba, ndio utajua ni dhambi ama sio dhambi. Kwa sababu gani? Haujaandikiwa dhambi, ila umepoteza nafasi. Umepoteza nini? Ambayo itakutesa kuliko dhambi. Kupoteza nafasi ile kwamba una muunganiko, baada ya dakika mbili umesikiliza hiki alafu narudi ule muunganiko haupo. Mateso yake ni zaidi ya dhambi. Nafasi katika ulimwengu. Waliokuwepo Jumapili Kigamboni watakuwa waliona yule binti aliyekuwa anasema, nilikuwa namwambia haya, kaa angalia unachokiona. Nasema natamka ubarikiwe. Nikamwambia mama, unaona nini? Yule macho yake yamefunguka, naona. Akasema naona unavyotamka malaika wanarusha mafuta. Sikia nikwambie, mahali popote ukiwa na nafasi, chochote unachokiongea ni unabii kwa anayekisikia, hata kama ni maongezi ya kawaida. Nafasi. Ninapokuwa kwenye nafasi katika ulimwengu wa roho, stori zangu na wewe ni unabii kwa ajili ya maisha yako. Yaani chochote ninachokuambia ni unabii. Mtu mmoja mchanga wa kiroho akaniuliza, hivi kwa nini unawaambia watu barikiwa, alafu unaambia watu wiki hii utaona neema?
Hapa sasa hivi mbona wewe hatukusikii ukisema kwa jina la Yesu pokea neema? Unasema tu wiki utaona neema. Mbona hujalitaja jina la Yesu? Sikiliza, Yesu akawaambia mitume wake, ukiniona mimi umemwona Baba. Ukiniona mimi umemwona Baba. Paulo akawaambia Wakorinto, ninyi na mtuone sisi ni watumishi wa Mungu, mawakili wa siri za ufalme. Kwa chochote tunachokifanya hata kama ni kwa vitendo, ujue ni Baba ameviruhusu vifanyike kwenu. Kwa sababu gani? Ni mimi ni wakili. Chochote nitakachokiongea hapa, ninachokiongea ninamwakilisha aliyenituma. Kwa hiyo nikikwambia tu barikiwa sana, nikaishia hapo tu kwamba barikiwa sana, wewe unapata neema ya kujua nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho, kwamba anayeongea nafasi yake ni nini, nafasi yake. Na ndio maana nafasi hata katika ulimwengu wa mwili zipo. Kuna viongozi wa nchi wakiongea tu, anayesikia ni utekelezaji unaofuata. Hatakiwi kusema wewe sasa, wewe yani hapa iwe barabara fanya hivi, nyinyi mtachukua kokoto kule alafu lami mkatafute wapi. Hamna hiyo. Akishasema hivi hapa natamani iwe lami hapa, wahusika wameshaandika lami inatakiwa iwepo. Yeye ametamani, lakini ninyi lami lazima iwepo. Naomba nikuulize, balozi wa Marekani akifika hapa akisema hivi, nyinyi nyote ubalozi wa Marekani, kwa niaba ya ubalozi wa Marekani, ninyi wote tutawapa 100,000 moja. Hivi alienda kupiga simu kwa rais wa Marekani? Sasa jamani, tulieni kwanza, nimpigie rais kwanza, afu akirudi ndio aniambie niwape nini. Sawa eh? Ile sala yenu naomba mnipe dakika mbili nimpigie kiongozi mkubwa wa Marekani. Anaenda kupiga, mimi ni balozi wa Tanzania, huku nimekuja kuwatembelea HVC, wameomba kama inawezekana tuwape vipi tuwape. Hamnaga mambo hayo. Akisimama balozi akisema hapa tutawapa vyombo, anayesema ni balozi, atakayetekeleza ni Marekani. Kuna mtu ananielewa? Na mimi nikisema natamka ubarikiwe, ninaoongea ni balozi wa ufalme, mbingu ndio zitakazokuja kutekeleza. Kwa muda mwingine usije ukachanganyikiwa kusema hivi, mbona anaongea vitu moja kwa moja, hajapata muda wa kumuomba Mungu, Mungu amwambie kwamba hichi kitu kiwe hivi kwa huyo. Sikiliza, nina uwezo wa kukutamkia kwamba ubarikiwe, na mbingu zikaanza kutimiza kinywa cha mtumishi wake kwa sababu ya nafasi. Nikipoteza nafasi, Mungu akanikataa akasema huyu sio mtumishi wangu, hata nikitamka baraka kwa kurukaruka, Mungu anasema sisi mbingu hatuhusiki na huyo mtu, sio mwakilishi wetu. Ujue nimepoteza nini? Nafasi. Kuna mtu mmoja ameelewa mpaka hapo? Leo tukajifunza kwa habari ya nini? Upendo wa kwanza. Alafu tukaona jinsi ambavyo upendo wa kwanza una muunganiko na mtu kupoteza nafasi. Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya pili, Ufunuo sura ya pili, Ufunuo Yohana sura ya pili mstari ule wa kwanza, utaona maandiko yanasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wanaojiita mitume, wajiitao mitume, Nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Upendo wa ngapi? Anasema basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pale usipotubu. Haleluya. Hapa anaongelea kwa habari ya upendo wa kwanza. Analielezea kanisa la Efeso lilivyompenda Mungu hapo mwanzo, halafu sasa limepoa. Mungu anawaambia ni ukweli mmesimama kiroho, lakini mmepoteza upendo wa kwanza. Ni ukweli umeokoka, lakini umepoteza upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza ni upi? Ni ile hali uliyokuwa nayo mwanzo wa kumpenda Mungu kuliko sasa. Ulikuwa unaabudu sana, unaamka kuomba usiku, unasoma neno sana, unatoa sadaka, mafungu ya kumi unatoa kwa uaminifu. Sasa hizi vyote vimepotea. Ijapo bado umeokoka na kuja kanisani, kuna upendo wa kwanza unadaiwa. Alafu anakuambia ufanye mambo matatu. La kwanza, ukumbuke kwamba umepoteza upendo wa kwanza. Alafu uangalie ni wapi ulipoanguka ukarudi nyuma kwenye upendo wa kwanza. Alafu anakuambia tubu mahali uliporudi nyuma. Tubu mahali uliporudi nyuma. Cha tatu, kayafanye matendo ya kwanza. Kayafanye matendo ya kwanza. Akasema hivi, usipofanya hivi naja kwako nitaking'oa kinara. Unajua maana ya kinara kinavyong'olewa? Furaha, amani, ulinzi, afya na mengine. Usipotubu naja nitaking'oa kinara. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu haujaokoka. Hapo ndipo tunapochanganyikiwa wapendwa. Mbona mimi nimeokoka? Mbona mimi nanena kwa lugha? Mbona mimi nafanya hiki? Mbona haya yananikuta? Kwa sababu upendo wa kwanza ukipotea kinang'olewa kinara. Mateso mengi ya wapendwa wengi, vinara vimeng'olewa kwa kupoteza upendo wa kwanza. Mwambie jirani yako. Mateso mengi ya wapendwa yanatokana na nini? Kuondolewa kinara kwa sababu ya kupoteza upendo wa kwanza. Kwa sababu gani? Ni ukweli umeokoka, ni ukweli umekuja kanisani, ni ukweli unafuata ratiba zote, lakini si kama mwanzo. Umepoteza upendo wa kwanza. Ukipoteza upendo wa kwanza, umepoteza nafasi. Ndio nilichotaka ni link. Ukipoteza upendo wa kwanza, baadaye unapoteza nini? Nafasi. Ukipoteza nafasi, upo kanisani, umeokoka, unaomba, lakini maombi yako hayajibii kwa sababu nafasi umeipoteza. Soma vizuri hapo kwa wakati wako. Anawaambia Waefeso, hamjaanguka nyinyi, hadi mmewachunguza wanaojiita manabii, mitume wa uongo mkawakataa. Mpo makini, lakini kuna upendo wa kwanza mmeupoteza. Kuna upendo wa kwanza mmefanya nini? Mmeupoteza. Hapa anasema hivi, cha kwanza, rudini muangalie ni wapi mmepoteza upendo. Uko tayari kwenda kuangalia nyumbani kwako ni wapi umepoteza upendo? Hiyo ni assignment ya kwanza nayo kupa zoezi la kwanza. La pili, ukishajua ni wapi, tubu. Ndio maelekezo ambayo Yohana amepewa kwa kanisa la Efeso. Muangalie ni wapi umepoteza upendo wa kwanza. Alafu cha pili unafanya nini? Unatubu. Cha tatu, unayarudia matendo ya kwanza. Unayarudia matendo ya kwanza. Assignment ya kwanza nimesemaje?
Safi. Angalia mahali ambapo umefanya nini? Umeanguka, umerudi nyuma, umepoteza upendo wa kwanza. Cha pili, tubu mahali pale ambapo umefanya nini? Umeanguka. Namba tatu, kafanye matendo ya kwanza ili kuepuka na hili la mwisho ambalo amesema hivi, atakuja kuondoa kinara mahali ambapo hujashughulikia. Kwa sitaki kinara kiondoke kwako, kashughulikie kila mahali. Haleluya. Mungu wangu akubariki sana. Amen. Unaweza kusimama sasa. Sema, Roho Mtakatifu, niko tayari kuanza upya, nipe mwendelezo katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa mwendelezo unaonipa. Asante Bwana Yesu kwa kibali unachonipa katika jina la Yesu. Amen. Na Roho Bwana ananiambia zaa. Roho Bwana ananiambia nini? Zaa. Mzalie Bwana matunda.
Matunda.
Wiki ijayo hakikisha unakuja na mtu umemshika mkononi.
Amen.
Oh, wabinti wakasema zaa, akasema hey. Sijasema uzae watoto wa kutoka tumboni mwako. Nimesema mzalie Bwana matunda.
Matunda.
Wiki ijayo hakikisha unakuja na nani?
Na mwenzako.
Na mtu. Kama uko kazini, mtaani, uje na mtu ili na yeye apate ukombozi. Haleluya. Shika sadaka yako njema kwa Bwana.
Amen.